Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amesema leo amepokea vitisho vya kuuawa baada ya ushahidi wake Jumatatu katika uchunguzi wa rushwa. Zuma aliambia jopo la mahakama Jumatatu kuwa alikuwa mwathirika wa njama za kumwondoa madarakani na kwamba ana ushahidi wa chanzo cha njama hizo kwamba zilianzia katika idara za upelelezi wa nje na serikali ya ubaguzi wa rangi katika miaka ya mwanzoni ya 1990. Akitokea tena leo mbele ya jopo hilo, Zuma alisema msaidizi wake alipokea simu Jumatatu jioni kutoka kwa mtu asiyejulikana akitishia kumuua Zuma na watoto wake. Makamu jaji mkuu wa Afrika Kusini Raymond Zondo anayesimamia uchunguzi huo amesema vitisho hivyo havikubaliki. Mshauri mwandamizi katika ikulu ya Rais Donald Trump, Kellyanne Conway, amekataa kwa mara nyingine kutoa ushahidi mbele ya kamati ya bunge la Marekani, akikaidi wito wa kutokea mbele ya kamati hiyo Jumatatu kujibu endapo alikiuka sheria inayojulikana kama Hatch Act. Sheria hiyo inakataza wafanyakazi wa serikali kushiriki katika shughuli za siasa zinazopendelea upande wowote. Ofisi ya mwanasheria maalum wa Marekani ilipendekeza katika ripoti iliyotumwa kwa Rais Trump mwezi Juni kwamba Conway afukuzwe kazi kwa kukiuka sheria hiyo mara kwa mara. Mafuriko kaskazini mashariki mwa India yamezidi kuwa mabaya leo huku mvua kali zikiendelea kujaza mito ambayo tayari imefurika na kusababisha madhara katika vijiji na hifadhi moja ya vifaru. Wanajeshi wapatao 1,000 wametawanywa katika eneo hilo katika juhudi za kuokoa watu. Mvua za msimu wa awali wa monsoon zimekuwa zikiendelea Asia Kusini tangu wiki iliyopita kuua watu wasiopungua 19 na kusababisha zaidi ya watu milioni 5 kukimbia makazi yao nchini India, Nepal na Bangladesh. Baadhi ya maeneo ya Pakistan pia yamepata mafuriko, ingawa mvua zimepungua kidogo Nepal, Bangladesh na katika jimbo la India la Bihar. Mchezaji wa zamani wa mpira wa Afrika Kusini Mark Batchelor ameuawa kwa kupigwa risasi Jumatatu usiku karibu na nyumbani kwake Johannesburg. Msemaji wa polisi amesema watu wawili wakiwa kwenye pikipiki walimpiga risasi Batchelor wakati anajaribu kuingia katika eneo la nyumba yake huko Oliverdale. Msemaji huyo alisema Batchelor, ambaye aliwahi kuchezea timu za Pirates, Chiefs na Sundowns za Afrika Kusini, alipigwa risasi mara kadhaa na kufa hapo hapo. Picha za tukio hilo zinaonyesha risasi zipatazo saba zilipiga kioo cha gari ya Batchelor.